Expensive life.
Eh, expensive.
Niko na mdogo wangu juu mpaka chini kavaa 3,500. Punguza kuvaa vitu feki mdogo wangu. Yaani mnaiga, mmeona Mwambino kaja kavaa upumbavu na nyinyi mnavaa. Elimikeni. Acheni kuvaa feki mdogo wangu. Wewe msanii mkubwa, unajulikana, unafanya kwenye taasisi kubwa, mchekeshaji mkubwa, lakini unavaa vitu feki. Hii nini sasa? Hii nini?
Sasa hii fake.
Nini? Hii nini manake? Hii. Unaweza kuvaa feki?
Tulia sasa. Sasa utaniangusha.
Ni feki hivi. Unavaa vitu feki mpaka lini mdogo wangu?
Sasa hii fake.
Jaribu feki hiyo, 3,500 mburati. Jaribu kubadilika mdogo wangu, mimi nakupenda, badilika.
Hivi fake. Kwa sababu hapa tunavyo watu hatuzidi watano.
Watu feki.
Sasa fake tungekuwa navyo wote.
Yaani Mwambino ni mtu ambaye anapoteza vijana sana. Serikali ingilie kati. Huyu mtoto kapata elfu yake 500 kaenda kununua feki. Punguza mdogo wangu, Stan, punguza.
Sawa, nimekuelewa.
Haya maisha.
Nimekuelewa.
Haya maisha usifeki uonekane una hela. Hivi vitu feki utakuja kuumia miguu. Kwani feki?
Hivi fake.
Kwani hii OG.
Kwa hivi na hivi vipi fake?
Hii ni OG.
Hiyo hivi imeagizwa je na ndege?
Maagizo ya ndege, bwana vitu feki hivyo.
Dola buku 100.
Eh bwana, expensive life. Niko na dogo namfundisha maisha. Hebu njoo hapa sema hala.
Hala.
Hala. Mambo vipi kwa wewe mfanyabiashara? Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Leo nimekuletea mfumo rahisi kwa wafanyabiashara. Inaitwa Smart EFD. Ni mfumo rahisi wa kutoa risiti kwa mfumo wa kidigitali. Sasa leo watu wengi wamekuwa wakiniuliza bei gani kutoa risiti ya kidigitali. Mfumo mzima na kila kitu package yake ni shilingi 200,000, ambapo 110,000 utapata printer. Bado kuna watu wanahitaji risiti zile za kawaida za kuprint. Utakuwa na printer ambayo utaiunganisha kwa Bluetooth kutoka kwenye simu yako, lakini kusajiliwa ni shilingi 30,000 na mfumo unaopata kwa shilingi 60,000, ambapo mfumo tutakuwekea humu kwenye simu yako na ukaanza kufanya kazi, lakini 30,000 utajisajili. Jumla utakuwa umetoa shilingi 200,000, utapata full package, maanake mfumo na printer na kujisajili kuwa mwanachama hai, ambapo utakuwa unatoa risiti iliyohakikiwa na TRA. Smart EFD ni mfumo ambao umerasimishwa tayari kwa wewe mfanyabiashara kuweza kuutumia kutoa risiti, lakini utakusaidia kutunza kumbukumbu zako adhimu. Mfano mauzo ya siku, mauzo ya mwezi, mauzo ya miezi, unakuwa unazipata, huna haja ya kuajiri mtu mwingine kuweza kutunza kumbukumbu zako. Uzuri hii itakusaidia hata wewe kwenda vizuri na mahesabu yako, kwa sababu utakachofanya una login, unatazama, unaangalia mauzo yamepanda, mauzo yameshuka. Smart EFD sasa hivi ndio imekuwa kimbilio la wengi, kimbilio la wengi. Ninaposema printer, umeona hii ni printer, utaweka rola yako, utaprint kupata risiti za kawaida ambazo tumezoea kuzipata. Hii ndio Smart EFD and this is DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Hala!
Smart EFD.
Leo ukimya kimya
Tunavunja ukimya, tunavunja ukimya. Leo tunavunja ukimya. Tegea sikio 92 nukta kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
moja.
Nipo na Mariam Kitosi.
Mariam,
Leo anaweka wazi nini? Leo ataweka wazi kitu gani?
usimalize, usimalize, nakujua, nakujua Mwijaku, nakujua, nakujua.
Je, na bwana, lakini nataka wasikilizaji lakini pia wanufaike.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Sio tunaweka wazi afu wasikilizaji hawanufaiki. Leo tunaweka wazi kuanzia 6 mpaka 9 alasiri, jirani ya Crown FM.
Hey,
Usikose, niko na Mariam Kitosi.
hapa ni nyumbani.
Nipo na Mariam Kitosi. Mtangazaji ghali wa kike huyu hapa. Yuko single, hajaolewa, hajawahi kuumwa UTI, hajawahi kumeza azuma, hajawahi kuchoma pass F5, yuko vizuri kanyoka, mtu wa maana kabisa. Bwana, tegea sikio 92.1. Call me DC Mwijaku, expensive life. Tukutane jirani 6 mpaka 9. Hala!
Yape baba, yape. Yape umekwenda yape.
Umeniacha na nani Yape? Yape, umeniacha mwenyewe Eunice Yape. Yape. Yape, Yape baba. Yape baba, Yape. Yape.